Fortunatus John Lwemeja, mimi na mke wangu Juliet ni wakazi wa Madale na tunafanya biashara eneo la Goba Kulangwa.
Labda ilikuwaje? Labda mlikutana na tukio gani hasa katika
Mnamo juzi ya Jumamosi tarehe 7 mwezi wa kwanza, majira ya saa 10 hivi tulivamiwa na watu kwa idadi walikuwa watatu na mmoja akiwa na silaha kubwa, na walituvamia eneo lile la biashara yetu. Kwa lengo lao, kwa wakati wanatuvamia walikuwa wanataka pesa. Kwa hiyo walikuwa wanatoa instruction kwa wafanyakazi wetu ili waweze kufungua mlango kwa ajili ya wao kuingia na kuchukua pesa. Bahati nzuri, kwa mafunzo ambayo tunawapa wale wadada zetu hawakuweza kutii ile amri kwa urahisi. Kwa hiyo ilitokea muda pale, na kwa sababu tulikuwa tuna panic button, walipress ile panic button na pia ikaanza kupiga kelele. Kwa hiyo nadhani pia ikawa ni hofu kwa wale wahusika, na baada ya kuona vile mmoja wao alifyatua risasi moja akawa amelenga kwenye dirisha letu, na wateja waliokuwa mle ndani wakawa wameanguka chini, wakalala chini kwa ajili ya usalama wao, na purukushani zikawa zimeendelea mle ndani kwa muda, lakini baada ya kuona wanashindwa kufanikiwa waliondoka. Na wakati tukio linaendelea, sisi tulipata taarifa kutoka kwa wafanyakazi wetu na tukawajulisha askari, na wao haraka waliweza kufika eneo la tukio na wakaanza kutupa ushirikiano ambao tulistahili kutoka kwao, na pia na sisi tukawa tunatoa taarifa ambazo tulizokuwa nazo kutoka kwenye CCTV, rekodi zote za tukio zima tangu wanaingia na kabla ya hapo. Mojawapo alifika kabla kama nusu saa kabla akafanya muamala. Kwa hiyo hizo taarifa zote tukawa tukawapa askari. Naweza nikasema bila kutilia shaka juhudi na ile chuki ya askari dhidi ya uhalifu tuliona kwa vitendo, na walishirikiana na sisi vizuri sana ili kuweza kucontain kwanza situation, kulinda ile biashara yetu ambayo tunafanya. Waliweza kututia moyo na kutoa ulinzi mara moja eneo zima ili kuleta utulivu eneo la biashara, ambapo kwa kweli ilifanyika vizuri na tukajiona kwamba tuna jeshi ambalo ni madhubuti na liko tayari kulinda sisi raia na mali zetu. Kwa hiyo baada ya ule mwendelezo wa matukio tukawa tunapata taarifa kutoka polisi, wanajaribu kututia moyo tuendelee kufanya biashara yetu, na wao wanalifuatilia tukio kwa ukaribu, na leo wakawa wametujulisha kwamba tufike hapa ili waweze kutupa mrejesho ya kwamba wale watumiwa wamekamatwa na wako kwenye mlolongo wa mchakato wa kisheria, na tukafarijika. Tumeona pia ile bunduki ambayo walikuwa nayo na begi pamoja na kofia ya wale wahusika. Ndio hicho ambacho naweza nikasema kwa sasa.
Jina lako tena?
Fortunatus John Luhemeja, mkazi wa Madale, na eneo la biashara lilipovamiwa ni Goba Kulangwa.
Mkazi wa wapi? Asante. Mwingine? Mkazi wa wapi?
Karibu NHIF, kituo cha huduma kwa wateja. Naitwa Faraja, naongea na nani?
Unaongea na Bwana Masumbuko.
Karibu, naomba nikuhudumie.
Niko hapa hospitalini, nimeambiwa siwezi kupata huduma, kadi yangu ina matatizo.
Usiwe na wasiwasi, tafadhali naomba nitajie namba ya kadi yako.
Mwanachama wa NHIF, kituo cha huduma kwa wateja kinatoa huduma kwa masaa 24 ndani ya siku 7 za wiki kwa changamoto zinazohusiana na kadi ya NHIF, huduma za matibabu, dawa au kwa maswali yoyote yanayohusiana na huduma zetu. Usisite kutupigia kwa namba
199 bure.
Aha, kumbe hapo sasa nimeelewa.
Karibu, ulikuwa na tatizo lingine nikuhudumie?
Hapana, sina tatizo lingine. Asante kwa kunihudumia.
Asante kwa kutupigia kituo cha huduma kwa wateja, naomba nikutakie siku njema.
Asante kwako pia.
NHIF, uhakika wa matibabu kwa wote.
Uko kwa ajili